Arise. Usiogope. Mi kwa majina naitwa Bahati Malongo Nchiru, natokea mkoa wa Shinyanga, wilaya ya Kahama.
Ndio. Unatoka Shinyanga. Ndio.
Nimekuja kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyonitendea na nimekuja kumwajibisha shetani kwa mateso makali aliyonipa.
Aha. Ndio.
Mimi mtume nilikuwa ni mchimbaji mdogo mdogo.
Ndio.
Baada ya kujichanganya hapa na pale nikaanza biashara ya duka.
Ndio.
Muda huo mtume nilikuwa sikuamini. Kwanza naomba samahani, maana nilikuwa sikuamini.
Ulikuwa uniamini?
Nilikuwa najua labda wanapanga watu basi.
Ulifikiri napanga watu ili washuhudie?
Ndio. Nakumbuka walikuja 2023 pale Kahama.
Ndio.
Mi wakati huo nilikuwa na TV ndani. Baada ya hapo kuna mdogo wangu alikuwa anasoma chuo.
Ndio.
Akaja pale wakafungulia ile TV, lakini sasa na mimi nilikuwa naamini waganga, nikajua hamna huyo chochote chochote.
Ukasema hamna chochote hapa.
Baada ya hapo basi tukaendelea hivyo hivyo, natumia waganga. Biashara yangu nilikuwa nauza kwa kweli nauza, lakini baada ya hapo nikafungua tena mgahawa.
Ndio.
Baada ya kufungua mgahawa nilikuwa nauza kwa siku 500,000, dukani pale nauza milioni 2 au milioni.
Ah.
Nimekaa hivyo hivyo mtume, nikawa nauza, lakini sasa ikafikia seji ya kwamba nauza ila hela siipati.
Ah.
Nimeuza sana, nimelipa na tenda kazi, lakini hela hata ya chenchi niliyoenda nayo inapotelea humo humo.
Ah. Aha.
Baada ya hapo basi nikaanza kujiuliza hapa shida ni nini? Ikabidi sasa nimshikikishe mke wangu. Maana ndo tulikuwa tumeanza katika harakati za kuoana.
Ndio.
Basi akaniambia kuwa sasa hebu tuachane na hizo habari za waganga, maana mimi nilikuwa nafuatilia fuatilia komboa familia. Hebu tuna TV ndani tuanze kujiungamanisha, tutumie maji na mafuta ya upako.
Ndio.
Sasa basi tukaanza kutumia vile, ukaitisha kongamano pale Nyamongoro Mwanza, ile la kwanza.
Aha.
Baada ya hapo basi maana biashara iliisha kabisa, maana nilifilisika kabisa.
Ndio.
Baada ya hapo tukaanza kudundulisha za biashara ya kununua mawe ya dhahabu.
Aha.
Hiyo siku ya kongamano ilikuwa kwamba tufike Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi.
Ndio.
Tukawa tumechelewa kwa sababu kwa tunafanya process za kukamua dhahabu.
Ndio.
Basi hapo Mungu kwa kweli alitusaidia.
Baada ya kufuatilia maombi,
Baada ya kufuatilia maombi tukapata dhahabu, tukapata thamani kama ya milioni kama 3.
nini kimetokea? Aha.
Basi tukaanza safari moja kwa moja kwenda Nyamongoro na mke wangu.
Aha. Ndio.
Baada ya hapo tukatoka, kutoka nikafika nyumbani baada ya kuwa natumia mafuta na maji ya upako.
Ah.
Mungu akanifungua ulivyosema kwamba mvuke mipaka hata kimkoa.
Ah.
Bana nikaa nimeenda mtume, nikaa nimeenda Singida mgodini.
Unavuka mipaka.
Nikavuka mipaka ndo na mimi nikaanza kufunguliwa kutoka. Baada ya hapo tena nikarudi Katoro Geita pale mgodini.
Ndio. Ndio.
Nikatoka hapo, yani ni ndani kama ya wiki 2. Nikaenda tena Simiyu. Kulikuwa na mgodi kule. Bwana mara nilikuwa natumia hivyo, najiungamanisha, natumia na maji na mafuta ya upako.
Mafuta ya upako.
Bwana Mungu alinisaidia, nikawa nimepata pale thamani kama milioni 12.
Ndio. Aha. Aha.
Baada ya hapo tumechimbisha duara, tumeenda hivyo, lakini sasa baadaye kaja tukaenda nyumbani, maana mgodi uliisha tena.
Aha.
Mama yangu akaja akaugua. Alivyougua mama yangu nilimpelekea maji na mafuta ya upako. Alikuwa anasumbuliwa sana na kichomi, maana kile kichomi kilikuwa kinakuja kikimkaba, hawezi hata kutembea, anatembelea fimbo.
Ndio.
Mara baada ya hapo nikampa maji na mafuta. Ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sikosei, 2025.
Aha.
Baada ya hapo watu wakawa wanasemaje, maana kuna ndugu pale anasema sasa huyu kweli mama yake anauma vile, anamletea tu mafuta na nanili, au tayari naye anataka amtoe kafara, wewe kashajiunga Freemason.
Aha.
Nikasema basi, maana na ndugu alikuwa anaongea hivyo, mimi nikasema nikawa nikainua kiwango cha imani tu.
Ah.
Baada ya hapo nimaliza kama mwezi mzima pale nyumbani.
Ndio.
Kulikuwa na mfungo ule wa siku 21. Ilikuwa ni mwezi wa 9 2025.
Ndio.
Nilifunga pale nyumbani, Ikawa tunakomboa familia. Baada ya kumaliza pale, nikamaliza kama mwezi mzima, nikaenda nyumbani kwangu ambako nikahama sasa.
Aha.
Basi nilivyoenda kule Kahama, maana tena tulisimama kibiashara, tulikaa, nikawa nimekaa tu nyumbani. Kaa napo kama mwezi mzima. Baada ya hapo kuna mgodi wa Geita tena ukawa umeibuka ambao ni mwezi wa 10.
Nini kimetokea sasa?
Baada ya hapo tulichimbisha mtume duara, nikawa Mungu amenitendea, duara lile lilifika tena maduara mawili.
Aha.
Baada ya hapo make nilifanya biashara ya, nilikuwa nimepanga, nilikuwa sijajenga hata kujenga.
Ndio.
Nilifanya biashara hata kujenga nilikuwa bado, nilifanya biashara ya nyumba iliyokuwa inauzwa, sikuwa hata na mia mfukoni.
Hukujajenga hata kujenga.
Mke wangu nikamwambia bana, kuna nyumba nimepata. Sasa akaniambia, sasa umepata nyumba hela hauna, utainunua na nini? Basi nikasema mke wangu, kwa sababu tunaamini katika madhabahu ya Arise and Shine, Mungu tu atatubariki ipo siku. Bwana, ile duara nilivyochimbisha zikafika, nilishangaa sana. Ile nyumba nilikuja nikainunua thamani ya milioni, tulielewana milioni 5, ila nilinunua kwa milioni 4.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Mara baada ya hapo Mungu akaendelea kunitendea.
Ndio hiyo hapo.
Ndio hii hapo, hiyo ya pembeni nilijenga nyumba ni ile ile ambayo nilinunua ni ile ya pembeni kule. Ilikuwa haina fence wala cha nini.
Hiyo nyingine umejenga.
Nilijenga ya pembeni ya wapangaji ambayo ina vyumba 4 na nikapiga na hiyo na nikaweka na hiyo fence na nikaweka hiyo wire short hiyo juu.
Pigia Yesu makofi. Aha. Ndio.
Naam. Baada ya hapo Mungu akaendelea kunitendea, nikanunua kompresa ya kuchoronga maduara.
Aha.
Nimeenda hivyo hivyo.
Hiyo mashine hiyo ya kuchoronga maduara.
Ndio hii hapo mtume, ya kuchoronga maduara.
Umeandika jeshi la mbinguni.
Ndio. Baada ya hapo mtume, Mungu akaendelea tena kunitendea, nikainua kiwango cha imani.
Aha.
Kuna nyumba nilijenga ukweni, nikajenga kwa na mwanamke wangu.
Ukaijenga. Aha.
Ndio.
Ukajengea wakwe zako.
Naona picha kidogo wamechanganya hapo.
Hiyo ni nyingine eh?
Ipo ile ya mwishoni, ni hiyo hapa mwishoni.
Hiyo hapo.
Sio ile hiyo ya hapo.
Unajengea kwa wakwe. Pigia Yesu makofi.
Ila
Aha.
na hapo nilitumiwa tu picha wakati bado, maana tayari ishapigwa na plaster bado tu, blundering tayari bado tu na nilikuweka vigae pale.
Aha.
Mungu bado akaendelea kunitendea, nikajenga nyumbani kwa mama kwetu.
Kwenu.
Nikajenga nyumba ya mama yangu na nikajenga vile vile nyumba ya mimi kufikia nikiwa nimeenda, ambao ni hii hapo.
Kule kule nyumbani. Hiyo ni ya nani?
Hiyo ni ya kwangu ya kufikia, ya mama ipo.
Ukiwa nyumbani. Na ya mama
Ya mama arudishe pale, ya mama bado make bado.
unatuletea nyingine wewe. Hiyo hapo. Ya mama hiyo.
Ndio.
Pigia Yesu makofi. Utafanya mambo mpaka dunia ielewe, upo kijiji chenu kielewe, mtaa wenu uelewe, mkoa wenu uelewe. Tuendelee haraka.
Mtume baada ya hapo mama naye akawa pale nyumbani kwanza, mara baada ya kuwa wanajiungamanisha, kulikuwa na mbwa pale alifariki, walimwaga tu maji yale ya nyumbani. Kulipokucha asubuhi waliamua kukuta kuna mbwa mlangoni wa pale nyumbani amekufa. Mungu akawa amemtendea mama yangu, akawa amepona baada ya kufa ile mbwa, na mambo yangu nikawa nimefunguliwa kabisa mtume.
Pigia Yesu makofi. Aha.
Bado mtume nikawa nainua kiwango cha imani, Mungu akaendelea kunitendea mtume.
Ndio.
Nilivyomaliza na hizo nyumba nilizojenga ni ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Nilivyomaliza hapo haikuisha mtume. Bado nikapewa bando. Nikaendelea mtume kuna kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Nikajenga godown.
Go down.
Godown la mashine.
Aha.
Ndio.
Umejenga.
Nikajenga godown ndo ila hapo mtume.
Aha.
Mara baada ya hapo Mungu akaendelea kunitendea, nikanunua mashine ya kisasa Ya kisasa ya kukoboa mpunga pamoja na kugredi, ambao ni hii hapo mtume.
Ya kusaga. Ndio. Ya mpunga ya kisasa ina grade mchele.
Ndiyo ya kisasa mtume, inakoboa pamoja na kugredi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Au sema inawezekana. Huu ni mkono wa Mungu.
Mungu akaendelea kunitendea vile vile, ikawa nimenunua trekta.
Trekta.
Nikanunua trekta kampuni ya New Holland.
Umenunua trekta.
Ndiyo, ambayo ni hii hapo mtume.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Wakati unategemea waganga, ungeweza kwenda umbali huo?
Hapana, tena mtume, sikutegemea kama nitafika katika sehemu nilio Mungu aliyonifikishia. Sikutegemea kabisa, maana nahisi hata hivyo vitu nilivyookota tu.
Ni kama utafikiri umeviokota. Sasa ulikuwa unasema ninapanga watu kushuhudia, na wewe umepangwa eh?
Hapana mtume. Hapana. Mara baada ya hapo mtume, tena Mungu aliendelea kunitendea. Nilinunua nyumbani shamba la ekari 10.
Nyumbani.
Nyumbani nikanunua na kiwanja cha ekari 1.5.
Aha.
Bado tena nikanunua Morogoro tena ekari 7.
Morogoro.
Bado tena nyumbani kwangu Kahama nikanunua kiwanja cha thamani ya milioni 15.
Pigia Yesu makofi mazuri. Unayo furaha?
Ndiyo mtume, bado kuna shuhuda moja mtume.
Nana bado shuhuda mmoja. Ai.
Shuhuda ya mwisho mtume, Mungu alinitendea nikanunua pikipiki.
Pikipiki.
Ndiyo.
Ai.
Hapo mtume nimetoa tu shuhuda za hizo ili tuokoe na muda na watu wengine wazidi.
Lakini una shuhuda nyingi.
Nyingi sana mtume, nimefanya tu hivyo kwa ufupi ili na watu wengine uendelee tupate muda wa kutuhudumia mtume.
Pigia Yesu makofi mazuri. Njoo hapa.